Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza maneno machache, na leo nazungumza, mara nyingi nimekuwa nikizungumza vita inayopiganwa Middle East au Mashariki ya Kati, na sasa naongea kuhusu Jerusalem, mji wa Jerusalem ambao ni mji wa Bwana. Kuna wimbo watu waliimba zamani, O Jerusalem ni mji wa Bwana, malaika asema. Mji huo wa Bwana ndio nataka kuzungumza. Nataka kukwambia maneno machache ujue nchi hiyo. Abrahamu mpendwa, rafiki wa Mungu, aliambiwa apeleke mtoto wake akamtoe sadaka huko mlimani, na akafanya hivyo. Na Abrahamu huyo huyo alipewa nchi hiyo yote kutoka bara Hindi mpaka Ethiopia, na ako na title deed. Si ile tunajua, lakini imeandikwa kwa kitabu, kwa kile Luka isome ijue nchi hiyo ni ya Waisraeli. Mpendwa, wacha nisome maandiko kulingana na nilikwambia, ukitaka kujua hiyo mambo ya sadaka, Isaka kutolewa sadaka, utaweza kupata kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 7, na hata ukiendelea mbele utaona 22 kuanzia mstari wa kwanza uendelee. Yerusalemu ndio ilikuwa mji wa Daudi na hata Sulemani mwanawe, na ndio alijenga hekalu lile liliitwa li mzuri sana. Na wakati huu tunazungumza nawe, pamejengwa msikiti wa Islamu, na Biblia inasema hivi, itajengwa hekalu tena hapo hapo palikuwa hiyo hekalu. Mambo ya vile msikiti utaondolewa, hiyo si yangu na wewe mwenyewe, kasi anajua, lakini ujue neno yasema hivi. Basi wacha nisome maandiko matakatifu yale yatatuongoza kwa jambo hili, ili tujue Yerusalemu, mambo ya Yerusalemu. Isaya, kitabu cha nabii Isaya 62 mstari wake 6 na wa 7. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, he Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye mwenye kusumbua Bwana musiwe na kimya, wala musiache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Mstari wa 8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako. Ni Mungu ameapa. Hivyo ni kusema hata peana nchi hiyo. Wapendwa wangu, ningetaka tusikilize neno na tujue maneno haya yanasema ukweli. Tusitanganyike, Yerusalemu ni mji wa Bwana, na mji huo wa Bwana ni amepea Waisraeli waishi huko. Na wakati huu wa kanisa, church age, unakanyangwa na mataifa yote, lakini wakati waja mataifa hayatakanyanga pale, na hata mtu asiyetahiriwa hata kanyanga. Ni maandiko yasema, sio mimi nasema.
Mwisho wa mambo yote utakuwa wa Bwana na Waisraeli wake watakuwa pale. Ukisoma hapo Isaya, nimesoma 62 uanze mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Mstari wa pili. Mataifa wataiona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Jina mpya litakapotajwa na kinywa cha Bwana. Wasikilizaji wangu, mataifa wote duniani, hata wakipanga mipango, hata wafanye nini, hii vita iko na mwenyewe na ameshika watu wake mikono. Na ujue vile Mungu anapenda Yerusalemu na vile anapenda watu wake. Na watu wameinuka mataifa kuja kupigana na wao, lakini wanafanya kazi ya bure. Na kwa vyovyote vile, mwisho wa mambo, Waisraeli hata wauawe watakuwa washindi. Mungu anawalinda. Kumbuka nilikuambia kitabu cha Zakaria 2 mstari wake wa 8 na wa 9. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi. Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Augusao wao wa Israeli anagusa mboni ya jicho lake, na jicho ni lile ile mzunguko unaona ndani ya jicho. Awagusaye anagusa hiyo mboni ya jicho ya Mungu. Mstari wa 9. Kwa maana tazama, nitatikisa mkono wangu juu yao, nao watakuwa mateka ya hao waliowatumikia. Israeli, kumbuka, walikuwa wametekwa nyara mateka wakakaa miaka mingi wakiwa watumwa. Na sasa mambo yatabadilika. Wale waliowafanya kuwa mateka watakuwa watumwa wa Waisraeli. Nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma. Wapendwa wangu, ningetaka mjue jambo hili. Mungu ni mwaminifu na akisema kitu atatimiza kile, na hana kigeugeu. Hivi majuzi niliona Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu akionyesha Security Council au Security Council kwa UN, United Nations, wale wanahusika na usalama wa dunia, akiwaonyesha kitabu kikubwa cha pages 400 kimeandikwa na watu wa Irani na Ayatollah Khamenei. Ayatollah Khamenei maba walipanga, kimeandikwa mambo, na kumbuka kurasa 400 iko mambo mengi. Hiyo ni mipango ile wamepanga vile wataangamiza Waisraeli. Muda wa miaka 25 hakutakuwa Muisraeli. Hivyo ndio wameandika, na kiko mikononi mwa Waisraeli, kilikuwa na prime minister. Watu wamepewa hekima na Mungu, walikitoa wapi? Na tena anaonyesha mahali Irani wanatengenezea silaha, sehemu anapointi kwa mapu, na hata mahali zimewekwa. Wapendwa, tusicheze na Muisraeli. Mimi na wewe, kile tunastahili kufanya Ni kuwaombea Waisraeli ili Mungu awabariki. Mataifa wenye uwezo wanawasaidia na fedha na hata silaha, lakini mimi na wewe hatuna silaha, lakini tuna uwezo wa kuwaombea ili Mungu awabariki na sisi tupate baraka. Mimi na wewe tutapata baraka kwa ajili ya kuwaombea. Mpendwa, leo watu wanajidanganya, wao wanapanga mipango mataifa ya kutoka mbali. Kama unajua, nilikwambia siku ingine, anasema atawaita kutoka mwisho wa dunia huko Russia, waje wakiita wale wengine waje kupigana na anasema anawaita waje kupigana na watu wake. Mungu akipanga hiyo, si anajua mwisho wa mambo vile atafanya. Mpendwa, viaka mbali, tuombee Waisraeli nasi tupate baraka. Nataka kuambia jambo nikimaliza. Kuna maswali matatu huwa nikiuliza, wewe unaniona na unanisikiliza. Umewahi kumwamini Yesu ukapata uzima wa milele? Kama uliwahi sawa, lakini kama bado, amini sasa. Wokovu ni sasa, nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini Yesu na ukaanguka kwenye dhambi na unaogelea kwenye dhambi na hujaungama dhambi zako, na kuomba na kusihi, tubu, ungama dhambi zako saa hii, nikiomba uwe umesamehewa pamoja nami. Swali la tatu na la mwisho, huenda ikawa wewe hujajua Mungu Yesu alipokuita alikupea kipawa gani cha kumtumikia. Mimi ni mhubiri, pengine hata wewe ni mhubiri kama mimi. Hauna kipawa kingine. Vipawa upeanwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi kwake, upea mtu kile kulingana na mapenzi yake. Wengine ni wahubiri, wengine washauri, wengine ni waimbaji wa kwaya, wengine ni waombeaji wa watu, na wana vipawa vya kufanya kazi hiyo, na wengine wana vipawa vya kutoa mali yao ili wapee wale wanahubiri wakienda mbali, wasimame na wao. Kama hujajua leo hii, wacha nikuambie ukweli au nikuchanue kama watu wa siku hizi, lakini nakushauri. Wale watu unaona kanisani wanafanya kazi ya kanisa, jiunganishe na wao mfanye kazi ya Mungu, kwa kuwa muda ni mfupi na Yesu yuaja. Na nikuongeze jambo lingine, Yesu alikuwa hapa duniani, alituambia hivi, Mathayo 6 mstari wake 15 na 9 inasema hivi: msijiwekee hazina yenu hapa duniani pahali vikapo vitu na wezi huiba na kuvunja na kuiba, lakini jiwekeeni akiba yenu mbinguni. Mpendwa, natumai popote duniani ukitembea hujawahi kuona ngazi ya kupanda kwenda mbinguni upeleke utajiri. Na ndio hiyo nataka nikwambie, hiyo ngazi. Wale wahubiri wanakuhubiria neno ukasikia umesaidika, pea hawa midomo yao ni posta ya kufikisha kwa Mungu, kwa kuwa hutapata ngazi ya kwenda huko. Kwa maana sisi tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Yesu akiwa mbinguni na anatuona. Kwa hivyo wale wahubiri wanakuhubiria wale walioitwa kulingana na mapenzi yake, sio wale wa kujiingiza. Pea hawa na sitafika. Utasikuta pale wakati Yesu atatuita pale angani, tutakaa naye miaka 7 pale tukipokea mishahara. Na sijui kama wewe uko tayari kupokea mshahara, na utapokea kwa ajili ya kazi gani kama hujui kipawa chako. Wacha nikushauri wakati huu. Kama hujajua kipawa chako, naenda mbele ya Mungu upige magoti na utubu na umuulize alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho. Kwa maana Yesu yuaja na wakati ni mfupi, ili uwe umefanya kazi, tushirikiane pamoja tukipewa mshahara pale angani. Ni Yesu wetu. Mpendwa, nakusihi na kuomba, kwa maana Neno imeandikwa waraka wa Wagalatia 6 mstari wa 6. Wale mwanafunzi wa lile neno na amugawie mkufunzi wake vitu vyake vyote nzuri. Mkufunzi ni mwalimu yule anamfunza, kama vile unasikia nanena neno la Mungu, watu walisikie. Gawia huyo. Tumepewa ruhusa ya kula mali yako, si kunyakua, hapana, kutupea na upendo, kwa maana utapata baraka ikiwa utasimama na wale wahubiri, baraka utapata. Na nikuongeze mstari mwingine, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake 13 na 14 inasema hivi: wale waliofanya kazi hekaluni walikula vya hekalu, na wale walifanya madhabahuni walikula vya madhabahu, kuna sehemu yao. Huo ni mstari wa 13. Na mstari wa 14, na Yesu akaamuru wale wahubirio neno watakula neno hiyo, watakula injili hiyo wanahubiri, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Wale wanakuhubiria ni watumishi wa Mungu, na ni wewe wanakuhubiria ndio unastahili kuwa ukiwapea kile watakula. Nakumbuka wana familia, wana watoto wanaenda shule, na hata dukani vitu wananunua mahali watu wengine wananunua. Ikiwa wanafanya kazi full time, ujue mshahara ni kwako. Mpendwa, siku wa leo nifike hapa, lakini kwanza nataka nikwambie nikimaliza. Huenda ikawa unaweza kuwa na swali kunihusu mambo yale naongea. Nitakupa nambari yangu ukitaka kuniuliza uniulize. Nambari yangu, shika kalamu, ni 0726 79 13 97. Na nitarudia 026 97 13 97. 020, 0726 97 13 97. Utakuwa ukipata hiyo utakuwa umepata ujumbe. Uniulize kile unataka. Na mpaka hapo nataka niombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kuzungumza maneno machache yale yanaweza kuwasaidia watu. Sauti yangu ya nyamaza, lakini Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na kwa ajili ya wale waliamini uwabariki, na wale walitubu uwabariki, na wale wananiuliza niwaombee, kutana na mahitaji yao, kwa kuwa mimi siyajui. Kama wamepungukiwa, maneno yako imetuambia dhahabu na fedha ni zako na watawala ya juu ya vyote vilivyo duniani na mbinguni. Asante kwa kuwa unasikia na utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba na kuamini, amen.